Moja kati ya habari kubwa ambazo zimechukua trend sana katika mitandao ya kijamii hususan ndani ya siku mbili hizi ni pamoja na uongozi wa Simba Sports kumtangaza Barbara Gonzalez kuwa afisa mtendaji wao mkuu mpya baada ya Senzo Mbatha kuhamia Yanga. So story iliyokuwa imetrend sana baada ya kutangazwa kwa mwanadada huyo ni pamoja na afisa habari wa Simba Sports ambaye ni moja kati ya kurasa zake za mitandao ya kijamii zina nguvu, Haji Manara, kuonekana hajaposti wala kupongeza kuhusiana na uteuzi huo, kitu ambacho kilifanya watu kuhoji, bwana Haji na Barbara kuna nini? Hawaelewani au kuna tatizo? So baada ya kimya cha muda mrefu na kupita almost siku mbili, Haji Sunday Manara leo ameamua kuweka wazi kuhusiana na sintofahamu au maswali yaliyokuwa yanajua na watu wengi kwamba vipi, amsapoti au akubaliane na uteuzi wake au kuna nini ndani ya Simba, mbona hajapongeza au mbona hajampost katika mitandao ya kijamii. Of course mitandao ya kijamii watu wamekuwa wakipa nafasi kubwa sana na wakati mwingine kuhusisha na maisha halisi ya kawaida, labda huenda tuna tofauti na nini. So Haji Manara amewatoa hofu wana Simba kwa kuposti picha akiwa na CEO mpya wa Simba Barbara Gonzalez na kuandika maneno yafuatayo: Nashangaa wanaohoji why sijamposti CEO mpya wa Simba. Nimeona mahali wanasema eti hatuna maelewano. Oh la la. Yaani mtu niliyefanya naye kazi kwa karibu, ninayemjua uwezo wake na anayenijua vyema uwezo wangu, nitakuwa na ugomvi naye upi? Nisikilize mimi, wana Simba wenzangu, Barbara sio tu anastahili kuwa CEO wa mabingwa wa taifa hili, bali ni mtu atakayetufikisha tunapotaka. Na niwahakikishie pia nitamsaidia kwa karama zangu zote ili atimize kiufanisi mema yote aliyokusudia kutuletea klabuni. Hayo ndio maneno ya Haji Sunday Manara baada ya sintofahamu na watu kuhoji kwa nini hajamposti. Of course leo amemaliza utata kwamba hakuna chochote, ni maneno tu ya mitandaoni ambayo yamekuwa yakiandikwa. Hii ni TV Sports Update, mimi naitwa Ramadhani Morondo.